Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji na msikilizaji wa Nchakali Podcast. Mimi naitwa Raja Msami, nikukaribishe kwenye Nchakali Podcast, ikiwa ni msimu maalum wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, msimu ambao tunaangazia watumishi wa kitabu cha Allah Al-Qur'an Al-Karim, watu wanaokitumikia kitabu hiki, na mfululizo wa vipindi hii hivi vitakuwa vikujia kila siku ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Lakini nikukumbushe tu pia una uwezo kufuatilia mfululizo wa podcast ambazo tumekwisha kuzifanya, na unaweza kufanya hivyo ikiwa utapenda kufanya hivyo kwa njia ya kusikiliza, basi unaweza kufuatilia kupitia katika platform zote za podcast ikiwemo Google Podcast, lakini Audiomack, kote huko utatupata kama AD Plus Swahili, na kama utapenda kufuatilia kwa kutazama, basi utatupata kupitia channel yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina la AD Plus Swahili. Ni ada yetu kama nilivyotangulia kusema kuwa tunakuwa na mgeni ambaye ni mtumishi wa kitabu cha Allah, mtumishi wa Qur'an. Na leo pia tunaye mgeni mwingine, tutakwenda kumfahamu ni nani na tutafahamu mengi sana kuhusu yeye na safari yake nzima na Qur'an. Nikusihi tu usitoke mbele ya kifaa unachotumia kutufuatilia. Ustadh, karibu sana. Nitakupa fursa ujitambulishe majina yako na utueleze ni jinsi gani unaitumikia Qur'an, halafu ndio tuanze mazungumzo yetu. Karibu sana.
Asante. Alhamdulillah, wasalamu ala rasulillah sallam. Amma ba'd.
Naam. Jina nani?
Kwa majina anaitwa Shamiri Uthman.
Shamihi.
Shamiri Uthman.
Shamiri. Shamiri Uthman. Naam, karibu Ustadh Shamiri Uthman.
Asante. Namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa fursa hii, kwanza kuwa hapa mpaka kuwa hapa pia ni kwa tikiti ya Qur'ani, alhamdulillah.
Mashallah.
Kwa hivyo kwa upande wangu mimi Qur'ani ina mambo mengi kidogo ambayo yametokea ndani yake, lakini mpaka nafika hapa niseme Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana kwa Qur'ani.
Naam. Mashallah. Tutakwenda kuyafahamu mengi yote kama ambavyo umetugusia kwamba kwako kidogo kuna mengi yaliyotokea. Tutakwenda kuyafahamu wakati tunaangazia safari yako na Qur'an. Kwa sasa sisi kwenye Nchakali Podcast msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan tuna ada ambayo tumejiwekea, tunafungua kwa kisomo cha Qur'an kwa sababu tunaizungumza Qur'an, tuko ndani ya mwezi wa Qur'an. Kwa hiyo tumejiwekea utaratibu kabla ya kuanza mazungumzo yetu kwa namna yoyote, tunaanza kwanza kwa kuisoma hiyo Qur'an yenyewe. Kwa hiyo nikukaribisha sana kwa dakika 4-5 uweze kutufungulia kwa kisomo cha Qur'an, alafu kuanzia hapo tutakwenda kuzungumza mengi sana kuhusiana na safari yako na Qur'an. Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walau annahum amanu wattaqaw lamathubatun min 'indillahi khair. Lamathubatun min 'indillahi khairun law kanu ya'lamun. Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أن الله ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Mtazamaji na msikilizaji wa Nchakali Podcast, huyo ni Ustadh Shamir Uthman ambaye ndiye tutakuwa naye leo kwenye Nchakali Podcast. Yeye ni mtumishi wa Qur'an kama ambavyo ametueleza na tumetoka kumsikia hapo akisoma Qur'an. Tuna mengi ya kuzungumza naye, tutajifunza mengi, tutaiangazia safari yake na Qur'an. Mote humo ndani kuna mengi sana ambayo kwetu ni mazingatio na ambayo kwetu ni ya kujifunza. Nikusihi sana usitoke mbele ya kifaa unachotumia kutufuatilia. Ustadh Shamir, ulitueleza wewe ni mtumishi wa Qur'an, unaitumikia Qur'an kwa sasa hivi, unafundisha Qur'an.
Nafundisha.
Naam, tutaangazia mengi, tutakwenda kufahamu wapi unapofundisha na vinginevyo vyote hivyo, lakini kwa sasa kwanza tuangazie safari yako na Qur'an. Ulianza kuisoma Qur'an lini? Ulianzia kuisoma wapi? Utusafirishe mpaka kufikia hivi leo, ilikuwaje? Kuna mabonde na milima ipi ulipita mpaka kuweza kufikia malengo yako na kufikia mafanikio yako ya juu ya Qur'an ambayo unayo hivi sasa? Karibu sana.
Shukran sana. Alhamdulillah, mimi namshukuru kwanza Allah tabaraka wa taala. Qur'ani mimi nimeanza kusoma ama kujifunza ni kijijini kwetu, manake mimi ni mtu wa mikoani, sio hapa Dar es Salaam. Nimeanza kujifunza katika mkoa wa Singida kwa mashekhe ambao walinianzisha kabisa mwanzoni.
Naam.
Lakini mimi Qur'ani mpaka hivi sijapata muda nisema nimekaa darasani rasmi nasoma Qur'ani najifunza, isipokuwa tu kitu kikubwa ambacho nimekifanya ni kwamba nimesomea Qur'ani, nimejifunza Qur'ani katika umri ukiwa ni mkubwa tayari.
Umeanza kuisoma Qur'an katika umri ambao ni mkubwa. Umeanza kusoma Qur'an mwaka gani?
Qur'ani kuanza kusoma kwa ule, kwa maana yake kwa kufuatilia haswa kwa urasmi wake, nimeanza kusoma baada ya kumaliza elimu ya sekondari.
Ambao ni mwaka gani ilikuwa?
Nimemaliza 2015, nimaliza sekondari. Kwa maana yake huko nyuma nilikuwa nasoma lakini ni randomly. Kwa maana kwa walimu ambao walikuwa ni wale wa chini zaidi, na alafu ilikuwa ni kwa muda ambao ilikuwa ni part time, sio muda wa rasmi kama inavyokuwa kawaida.
Okay. Na kwa hiyo umeanza kujifunza mwaka 2015 baada ya kumaliza. Ikakuchukua muda gani au mpaka sasa hivi bado unasoma?
Mpaka hivi mimi kusoma simalizi. Mpaka hivi bado nasoma, lakini kwa maana kwamba ule muda kuanzia baada ya kumaliza sekondari pale 2015 ndio muda ambao mimi mwenyewe niliamua, sababu mimi nilikuja mjini kwa lengo la kuja kusoma, lakini masomo ya shule.
Naam.
Kwa hiyo nilifanikiwa kuwa nasoma shule, lakini nikawa bado nafanya nini? Nahangaika kwenye Qur'ani. Kwa maana wazazi wangu mwenyewe kunileta mjini ilikuwa lengo ni kusoma shule, lakini mimi na mpaka sasa hivi nafanya kazi ambazo na Qur'ani tu, nje na zile ambazo nilikuja nazo mjini.
Sure.
Kwa maana yake nilipita kwa baadhi ya walimu hapa mjini, ikiwemo baadhi ya sehemu za markazi hizo, kwa walimu, lakini kwa walimu kwa maana yake kwa sababu nilikuwa nishakuwa mtu mwenye kujielewa sasa, kwa maana yake ilikuwa ni muda ambao natafuta mwenyewe mwalimu, muda huu tusome mpaka hapa nilipofika.
Ambapo ulipita kwa walimu gani? Hizo markazi ambazo ulipita hizo ilikuwa ni markazi gani na kwa walimu gani?
Nimepita kwa mwalimu mmoja anaitwa Sheikh Ali almaarufu Sheikh Ali Mangushi Kiwalani markaz, lakini Sheikh Abdul Karim ambaye mpaka sasa hivi bado kwa markaz anafundisha pale Kiwalani, ndo hawa ambao ni walinisimamia kwenye kuhifadhi Qur'ani kuanzia kipindi hicho.
Sawa sawa. Kwenye upande wa tahfidhi umemaliza?
Sijamaliza kiufupi, bado namalizia.
Bado unamalizia. Na toka umeanza kuanza kupigania wewe tahfidhi umeanza muda gani mpaka sasa hivi?
Nasema mpaka sasa hivi inawezekana ni kwenye tahfidhi kama kuhifadhi, inawezekana ni miaka sasa hivi kama minne inaenda sasa. Lakini kwa sababu nilikuwa nipo kwenye umri wa utu uzima, ni kutafuta maisha, kusoma, alafu pia ikaingia muda hapa kati nikawa na familia pia, basi Kwa hiyo muda ambao nilikuwa ni jambo gumu. Kuna sehemu moja niliwahi kuangalia kwenye YouTube, wanasema pale juu kwamba njia rahisi ya kuhifadhi Qur'an. Alafu ukifungua ile sehemu wanakuambia haijai kuwa rahisi kuhifadhi Qur'an. Sasa mimi nime experience nikiwa katika namna kama hiyo hapo kwamba nina majukumu, lakini pia inabidi, sababu ile ilikuwa ni kupenda mwenyewe ndio kitu kilichosukuma sana zaidi.
Sawa sawa, kwa safari yako ni ya tofauti kidogo, kwa sababu kama msukumo ulikuwa wewe mwenyewe. Umenieleza kuwa wazazi walikuleta kwa lengo la kuja kusoma secular kutoka Singida ambako ndio nyumbani. Nini kilikusukuma sasa wewe mwenyewe ukapata hiyo ari na hamu ya kutaka kusoma sasa Qur'an?
Nadhani ni kupenda tu mwenyewe kwanza, kwa sababu tokea zamani nilikuwa na mapenzi sana na Qur'ani, na haswa kuna baadhi ya watu ambao walini inspire kwenye kama role model kwangu mie. Nilikuwa nikiona wakisoma Qur'ani basi mimi napenda. Japo nafasi pia haikuwepo kwa sababu ya mazingira nilivyokuwepo mimi kule, kwa sababu kama kule vijijini hamna sehemu rasmi za kuhifadhi Qur'ani, hamna hizo sehemu. Zaidi ni mtu mwenyewe tu hangaike hangaike, na hivyo hivyo itakuwa bado na makosa kosa mengi. Kwa maana yake, kwa sababu nilikuwa tayari ni kitu ambacho ninakipenda, nilipokuja mjini basi nikakutana na masheikh ambao sasa walinipa nafasi hiyo kwamba niendelee zaidi.
Kwenye upande wa secular, lengo lako au hatua ambayo uliishia kidato cha 4, sio? Aha. Na hukuendelea tena?
Nilipomaliza form 4 niliendelea, lakini nilisoma tu walimu basi.
Aha, ulisoma ualimu.
Kwa ngazi ya cheti basi.
Ulisoma ualimu ngazi ya cheti. Sasa ambapo kimsingi unaitumia cheti hicho kufundishia?
Na si semi nakitumia kwa maana kwamba ninafanya nacho kazi, ninacho, lakini kazi kwamba niko mwalimu nafundisha si bado.
Lakini unaweza ukawa unatumia, una apply zile techniques, methodologies ambazo umejifunza kule, unazi apply kwenye kufundishia huku Qur'an. Kwa hiyo pia ni bahati nzuri kwamba umesoma hizo teaching methodologies, bila shaka utakuwa unazi apply kwenye kujifunza Qur'an. Safari yako imekuwa ni tofauti kidogo na safari za watu wengi ambao tumefanya nao mazungumzo. Ukiangalia kwanza msukumo wako wewe ulianza kuchukua maamuzi mwenyewe na umeenda katika harakati za kupambania kuhifadhi kitabu cha Allah wewe mwenyewe binafsi yako, nyakati ambazo umeshakuwa ni mtu mzima unajitambua. Katika aina hii ya safari yako katika kuhakikisha unakihifadhi kitabu cha Allah, changamoto ulizokutana nazo ni zipi?
Namshukuru Allah. Karibu kila sehemu haikosi changamoto, lakini kuhifadhi Qur'ani ukiwa katika umri kama huu ambao nimezungumzia mimi ni miongoni mwa changamoto kubwa sana. Na ukizingatia kwa upande wangu mimi changamoto ambayo niliona sana kubwa, ujue Qur'ani ni Kiarabu. Sasa Kiarabu hichi unapokuja kuanza kujifunza kwenye umri mkubwa ambao tayari ushazoea kutamka labda matamshi ya Kiswahili, kilugha labda, ni changamoto kubwa ambayo mimi nilipitia. Lakini kubwa zaidi ni nilikuwa na mtihani kama kigugumizi fulani. Umenisumbua sana kwenye kuhifadhi Qur'ani. Kiasi ambacho ilikuwa kusoma naweza, lakini sasa kutamka baadhi ya herufi. Ndipo ambapo nilipata hata nafasi nikasema, nikamtafuta mwalimu maalumu ambaye mpaka sasa hivi ni mwalimu wangu na bado tutasoma kwa nafasi ikipatikana, anaitwa Sheikh Muhammad Boki. Huyu ni mwalimu wa Qur'ani, kwa sheria ya Qur'ani, hasa usomaji wa Qur'ani, na pia ni mtu wa zile tajwid. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo niliipata mimi ni hiyo, na ni zaidi nahisi kwa sababu ya umri.
Ambapo kwa mfano kwenye changamoto hiyo ambayo umeitaja, changamoto kama ya kigugumizi, uliwezaje kuitatua?
Kuitatua kwake, japo kwa kipindi cha mwanzo nilikuwa naona kwenye kusoma Qur'ani ni kama vile sio sana, zaidi kwenye mazungumzo labda, lakini baada ya kuanza kuhifadhi ndio nilikuja kuiona rasmi changamoto hii inanipa tabu. Isipokuwa kila kitu ukiwa unakifanya lazima kinakuwa na urahisi wake, kwa sababu anasema njia uliyozoea ile unakuwa unaijua. Sasa mimi ile kufanya sana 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 na ratiba ambazo niliziwekeza za kuhifadhi basi ilinisaidia. Namshukuru Allah basi mpaka nilikofikia.
Sawa sawa, tuende katika upande wa walimu wako ambao wamepita kusoma. Vijana wengi unakuta kwenye upande wa tahfidh huwa ni wachache, na hili sana naliona kwa watu ambao umri kidogo umesogea, Au mtu ambaye alikuja kusoma tayari ameshakuwa umri umeenda kama ilivyokuwa kwako. Ndio unakuta mtu anapita kwa walimu wawili, watatu, wanne, yani anapita sehemu mbalimbali, mbili, tatu, nne. Lakini wengine ambao wabahatika kuanza hili jambo akiwa na umri mdogo, unakuta mtu ni kituo kimoja mpaka anafanikiwa, anamaliza kuhifadhi, au akienda sana ni vituo viwili. Hili kwako linakuwaje, limekuwa changamoto kwa kiasi gani? Kwa sababu ukiangalia walimu kama ilivyokuwa kwa binadamu wengine, kila mtu ana mapungufu yake. Unasoma kwa huyu ambaye ana ubora wake na ana mapungufu yake, baadaye unaenda kusoma kwa huyu ambaye ana ubora wake na mapungufu yake. Hili kwako limekuwa changamoto kiasi gani?
Hii ni changamoto. Unajua, unapokuwa unaanza na mwalimu anakuwa anakujenga yeye kama yeye, na kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa kuanza vinakuwa viko tofauti, lakini lengo la mwalimu ni sehemu moja ambayo inawezekana kila mwalimu yuko vile vile, sawa.
Naam. Naam. Lengo la
Kwa maana yake kwa yule ambaye atakuwa ni mtoto anaanza, mwalimu kuanza naye polepole chini mpaka akafika kule juu, yeye kama yeye ni jambo la urahisi kidogo, tofauti na mimi. Labda mfano, labda changamoto moja ambayo ipo mpaka sasa hivi niiona, kuna hata ule usomaji ule wa zile kaida zenyewe, kuna baadhi wanasoma alif b, wengine wanasoma alif ba. Sasa kwa umri wa chini ukimwanzia mtoto vile mpaka akamaliza haoni shida, lakini kuna muda unaweza kumchanganya mtu, mbona unasoma hivi alafu hii kwa hivi, mimi nilifundishwa hivi, kwa maana anakuwa tatizo. Lakini mimi sasa nilichokuwa nakifanya, nilikuwa naangalia ninachokitafuta, alafu natafuta mwalimu wa kitu hicho, kwa sababu mwalimu kama sehemu ya markazi nilokugusia hapa, nilitafuta mwalimu wa tahfidhi tu ambao ni Sheikh Abdul Karim huyo. Yeye alikuwa manake mimi nafanya kuhifadhi, nafanya muraja kwake. Lakini niliona pia inabidi ni develop uwezo wangu wa kusoma Qur'ani, zile makharij zile nini kila kitu. Basi nilitafuta Sheikh ambaye ni kwa ajili ya ahkami tu. Ndio Sheikh Muhammad Boki nilikwambia huyu. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini namna ambayo nimejaribu kuitatua ni kama hivyo. Maana nitafuta mwalimu kulingana na kile ambacho nakihitaji mimi.
Ukanda wa Singida, Dodoma, kwenye upande wa Qur'an, mashallah tunaweza kusema Allah ameubariki, sababu kuna watu wengi wanatoka ukanda huo, ni watumishi wa Qur'an. Hata wengi katika ambao tumefanya nao mahojiano, wengi wanatoka ukanda huo, haswa watu wa tajwid pia wengi wanatoka ukanda huo. Kuna siri gani kati ya Qur'an na maeneo hayo ya kwenu ya ukanda wenu huo wa Singida? Kwa nini unadhani limekuwa ni eneo ambalo linatoa watu wengi wa Qur'an?
Kiufupi sijafanya tafiti sana nikajibu ambalo lina uhakika sana, lakini inawezekana labda ni mazingira, lakini kikubwa ambacho mimi nakiona Mwenyezi Mungu anafanya chaguzi zake.
Naam. Naam.
Kikubwa ambacho mimi nakiona ni Mwenyezi Mungu kufanya chaguzi zake, basi anampa anayemtaka kwa sehemu anayekuwepo.
Kwa sababu wewe ni mtu wa huko, unaweza ukawa na mwamko au unaweza ukawa ni sehemu ambayo umeiona vizuri na ni mwenyeji wa huko. Hali ya Qur'an, mwamko wa Qur'an katika ukanda huo ukoje? Maana inawezekana pengine ikawa ni mwamko wa Qur'an wa wazazi na watu wa upande huo ndio umeweza kupelekea mpaka kukawa kunatoka watu wengi wa Qur'an eneo hili.
Na kwa kule kwa vile nilivyokaa mpaka sasa hivi ni kwamba mwamko upo, lakini kwa sehemu chache za mijini, kwa sababu hata tukizungumzia kwa takwimu kwamba kuna watu wengi kutoka kule kwetu ni watu ambao wametoka sehemu za mijini. Maana kama ni Singida pale mjini, ila ukipita sehemu za pembeni yake unakuta ni watu ambao kwamba wanasoma Qur'ani kwenye ile njia za kizamani zile zamani zile ambazo sasa zinakuwa ni changamoto baadaye ukipata kuendelea kama hivi. Na hata sehemu hizo ambazo nazungumzia kidogo, sehemu ambayo labda inapaka vijijini, kuna nafasi nzuri ya Qur'ani kujifunza ni sehemu za Dodoma, Kondoa kule, nafasi hizo nzuri zipo. Lakini kwa sehemu kama za kule kwetu sisi ni mijini, kwa vijijini kule bado kidogo.
Mijini bado. Kuna vijana kama wewe ambao wanaweza kuwa wanatutazama saizi, wanatufuatilia, ambao unakutana wao wako katika safari yao ya kupambania kukihifadhi kitabu cha Allah, wako katika safari yao ya kusoma hivi sasa. Wanaweza wakawa wametusikia mazungumzo yetu tangu tulipoanza. Tumezungumza sana kuhusiana na changamoto, ugumu, vikwazo gani umekutana navyo, safari ilikuwaje. Kwa upande wako, ukiambiwa umweleze kijana ambaye ndiye yuko sasa hivi katika kujifunza, yuko sasa hivi katika kupambania kuhifadhi kitabu cha Allah, Umweleze yule ambaye bado hajaanza lakini ndio anajitathmini ili aweze kuanza. Kiambiwa umweleze uwepesi wa kukihifadhi kitabu cha Allah uliopo ni upi, ili yeye pia aweze kuvutika na kuona kwamba kumbe sio mazito tu, sio ugumu tu, kuna uwepesi wa kukiendea kukihifadhi kitabu hichi.
Kwa hapo kwa wale ambao tunazungumzia labda ni wa umri mdogo, wale kuna urahisi kwa sababu utamshauri mzazi atafanya namna ambazo zitamsaidia.
Na
Lakini kwa wale ambao tayari washasogea,
kama ilivyokuwa kwako.
kama ilivyokuwa kwangu mimi, hili ni jambo ambalo mimi kifupi nilivyoona, nimejaribu kwenda kwa watu ambao hawajahifadhi Qur'ani kutaka kwao ushauri.
Na
Wengi sana wanakwambia jambo hili bwana, kwa ulivyo na umri wako haliwezekani, ni gumu.
Ni gumu.
Lakini ukienda kwa yeyote ambaye amehifadhi yule, anakwambia hili jambo linawezekana 100%. Na mimi mwalimu wangu miongoni mwa walimu niliowataja hapa, naye alihifadhia ukubwani hivyo hivyo, kwa sababu alikuwa Ustadhi Ali tena bora mimi, sababu yeye alihifadhi tayari, ana familia hasa, ana mke na ana watoto, alihifadhi na ndo mwalimu.
Naam. Ambaye ni Ustadh Ali.
Sasa nikisema njia ambazo ni rahisi ni zaidi tu ni kwamba Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwa na ile consistency, kwa sababu ule anayependa Qur'ani kusoma sio shida, wala kutafuta muda akahifadhi sio shida.
Naam.
Shida ni kwamba muda bwana ni huu, lakini fanya leo, fanya kesho, fanya kesho kutwa ili umalize unachokitaka. Hiyo ndo shida. Kwa hiyo ni zaidi tu kuwa na consistency kwenye kile ambacho ameshakiamua, na tukizingatia kwamba ule ubora na zile baraka ambazo mtu anazipata kwa sababu ya kuhifadhi Qur'ani.
Umezunguka kwa walimu kadhaa kuisoma Qur'an, lakini pia kwa sababu wewe ni mtu ambaye unapambania kuhifadhi kitabu cha Allah, kwa maana nyingine ni kwamba upo katika network ile ya watu ambao wamehifadhi Qur'an, mahafidh, na ni watu ambao unaamiliana nao kwa namna moja au nyingine katika harakati za maisha ya kila siku. Kwa mtazamo wako, watu ambao wana Qur'ani vifuani mwao wanaiishi Qur'an?
Si kwa 100% naweza nikasema hivyo, kwa sababu ingekuwa iko hivyo asilimia hiyo pia ingekuwa ni ya kuonekana haraka sana, kwa sababu Qur'an tunajua kuishi kupo, lakini kwa namna ya kawaida kwamba ina kama vile kuzoeleka, lakini ile 100% haijafikia. Naweza nikasema kwa asilimia labda sio mbaya sana, lakini at least 75 hivi.
Nasaha zako kwa mahafidh al-Qur'an ambao kidogo wamekuwa na uzito au hawaitendei haki kwamba wana Qur'ani kifuani mwao, lakini kuiishi kwao, level yao ya kuiishi Qur'an sio level inayostahili, unawapa nasaha gani?
Mimi cha kuwashauri ama cha kuwanasihi katika hili naanzia mimi mwenyewe, kwa sababu ni miongoni mwao.
Naam.
Basi tujaribu, tukishamaliza kuhifadhi Qur'ani tuitafute maana yake sasa, kwa maana yake tusome na tafsiri, kwa maana yake tuwe na zaidi ya hapo, ili sasa tukiwa tunasoma Qur'ani tukusudie tufanye ile ambalo linakusudiwa kwenye yale maamrisho yale. Na hili halipo kwao tu, hata kwa mashekhe wakubwa. Mimi na nafasi hii pia nisemee hapa, kwa sababu naamini kwa sababu ni walimu zangu. Kuna kitu kusema alafu kwenye kutenda unaachia wale unaowaambia. Hili lipo sana na ningependa ili iwe sehemu hata sisi ambao tunahifadhi Qur'ani, tusifikie tu kwamba sisi bwana tutakuwa maimamu, tutakuwa nani, alafu kuifanya Qur'ani sivyo. Qur'ani sio kwenye kufundisha tu kwamba mimi nitakuwa nilikuwa nishasoma alafu nifundishe tu, lakini kuna ile kuishi yale ambayo yameamrishwa uyafanye haswa inavyotakikana, na hiyo ndio sehemu kubwa ambayo inatakiwa haswa kwenye.
Okay, sawa sawa. Wewe umejifunza Qur'ani ukubwani. Safari yako ya kuhifadhi umeanza ukubwani ukiwa unajielewa kabisa. Ni jambo gani katika safari yako ambalo huwezi kulisahau, iwe ni zuri au ni baya, lakini unakiri kabisa kutokana na hili na mimi na safari yangu ya Qur'an, wallahi hili mimi kichwani kwangu haliwezi kutoka?
Jambo ambalo mimi sitolisahau ni nilipotoka mkoani kuja hapa Dar es Salaam, na baada ya kufanya maamuzi kwamba sasa hivi inabidi pia niendelee kufanya nini, kusoma Qur'ani.
Naam.
Nilienda sehemu ambako kwa mwalimu wangu wa mwanzo alinisikiliza. Baada ya kunisikiliza akaniona Bado sana. Alafu alichokifanya, sababu ile darasa lilikuwa lina wanafunzi wadogo sana, watoto wadogo sana, ambao kwangu mimi ni umri ambao ni zaidi ya wadogo zangu watatu wanne huko.
Yeah. Ndio.
Lakini sasa ilibidi aniambie nenda kakae kwa mwanafunzi yule pale ambaye ni mtoto mdogo, mtoto mdogo sana, anielekeze, anifundishe Qur'ani, alafu baadaye ndo nitakuja kufanya tahqiq kwa mwalimu. Hili jambo lilikuwa ni jambo gumu mno, lakini nashukuru Mungu niliweza na nashukuru baada ya hapo nisogea kidogo kiasi ambacho baada ya muda kidogo nilibidi pia nije niwafundishe wale wanafunzi ambao walikuwa walimu wangu mwanzo. Kwa hiyo ni jambo ambalo sitolisahau hata kidogo.
Na kwa wakati mwingine pengine ustadh alilitumia kama somo pia kwako. Kuna darasa jingine alikuwa anakufundisha nje ya Qur'an. Ustadh Shamir bana, muda wetu umekimbia sana. Kwa sasa nikupe fursa, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunaizungumza Qur'an. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa Qur'an. Nikupe fursa uweze kuzungumza na umma, utoe nasaha zako kuhusiana na swala zima la Qur'an hususan ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa ujumla ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao ndo Qur'ani imeshushwa haswa katika mwezi huu, ni mwezi ambao kwamba inabidi Qur'ani tuifanye yani kwa wingi zaidi, tuisome kama ni kuisoma, kuhifadhi, hifadhiwe kwa kutosha, lakini tukumbuke lengo haswa Qur'ani imeletwa kwa ajili ya nini. Lengo la Qur'ani ni mwongozo kwetu sisi kwamba sasa baada ya kuishasoma Qur'ani tuifanyie kazi, basi tusije tukajisahau tukawa ni wasomaji tu, alafu tukawa sio watendaji, na kwa jambo ambalo kidogo halijakaa sahihi. Kwa hiyo kwa wale ambao tunasomesha watoto, tusomeshe watoto. Wale ambao tushakuwa wakubwa, tukisoma sisi Qur'ani, basi sehemu kubwa ya Qur'ani tukiwa tunaifanya ndio inakuwa inafanya application kwenye maisha yetu kwa jumla, na ndio lengo ambalo limekuja kwetu sisi.
Shukran sana Ustadh Shamir Uthman. Mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast, huyo ni Ustadh Shamir Uthman ambaye leo tulikuwa naye kwenye Ncha Kali Podcast, ikiwa ni msimu maalum wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, msimu ambao tunaangazia wale ambao ni watumishi wanaokitumikia kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala. Tumezungumza naye mengi, umeweza kuyasikia, na mpaka kufika hapa sisi hatuna la ziada. Niendelee kukumbusha tu ya kuwa kipindi hiki kitakuwa kikujia kila siku ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na nikufafanulie na kukumbusha zaidi ya kuwa unaweza kufuatilia mfululizo wa podcast zetu ambazo tumekwisha kuzifanya kupitia katika platform zote za podcast. Kote huko utatupata kama AD Plus Swahili, lakini unaweza kututazama pia kupitia channel yetu ya YouTube na kwenda kwa jina hilo hilo la AD Plus Swahili. Mimi naitwa Rajab Msami, hii ni Ncha Kali Podcast. Tunakuaga kukuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.